Yes, amjambo tena kwenu nyote wapenzi wa ndugu marafiki watazamaji wa Kivu nyote kwa ujumla mnaokuwa mbali na karibu. Kuna wanaotufuata wakiwa Tanzania, Amerika, Asia, Europe, Afrika kwa ujumla, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu. Ni habari mbalimbali tena tofauti, ni taarifa tutakapoongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari kuhusu mapigano yanayoendelea kuwa makali kati ya wavamizi wa M23 na Wazalendo. Ni habari ambapo tutaelekea ndani ya Uvira upande wa axe Uvira Katogota. Hapa kulikuja kufanyika operation ya majeshi ya FARDC na Wazalendo, walikuja kukamata majeshi wa M23 wengi mateka. Ni taarifa ambapo nataka kabisa niwaambie jinsi operation hiyo ilikuwa. Ni waombe kusubscribe, mujiabone kwa wingi ili kuendelea kupata taarifa kwa wakati, mu comment na mulike pia, mu partage habari hizi ziwafikie wengi. Habari zetu tuzianzie ndani ya operation hii iliyofanywa na majeshi wa FARDC wakiwa pamoja na Wazalendo kwenye axe Katogota Uvira. Axe hii ya Katogota Uvira ni axe ambayo wavamizi wa M23 walikuwa wakiingiza majeshi wao wengi baada ya kuwa walikuwa wamekamata Katogota, wana ambisio ya kuwatake Uvira. Wazalendo wakiwa pamoja na FARDC walianzisha operation asubuhi mapema kufunga kabisa njia zote zinazotoka Katogota kuelekea Uvira. Wakati walianzisha operation hiyo, wavamizi hawa wa M23 ambao mpango wao ni kuendelea kukamata maeneo tofauti ndani ya Sud Kivu mkiwemo mji wa Uvira, walikuja kudeployer majeshi wao upande wa mbele kwenye axe Katogota Uvira. Kwenye njia hizo ndipo walipokutana na ambush ya Wazalendo na majeshi ya FARDC, ambapo wote kwa ujumla ambao walikuwa wameelekea hapo upande wa mbele ili kuendelea kusonga mbele wakipigana na Wazalendo, wakakamatwa na majeshi wa FARDC na Wazalendo. Hawa majeshi wote wa M23 ambao walikamatwa hapo walikuja kupelekwa ndani ya Uvira, ambapo hapa kazi ya Wazalendo na FARDC walikuja kuona ya kwamba vraiment M23 wanataka waendelee kusonga mbele na wavamizi hawa wa M23 baada ya kuwa majeshi hawa walikamatwa upande wa Katogota, walikuja kuanza kurudisha nyuma vifaa vyao baada ya kuona ya kwamba Wazalendo na FARDC wako Uzalantoro karibu na hapo na wako operation, vifaa vyao kabisa vilianza kurudi upande wa nyuma vikielekea Kamanyola. Wazalendo na majeshi ya FARDC wakiungana huko walikuja kukamata hawa majeshi wengi, ni majeshi 44, 44 militaire ambao walikuja kukamatwa na hawa wazalendo. Video mutaipata kabisa pale ambapo tuko naendana 5 kwa 5. Video hiyo mutaipata hapa, na waambie kwamba upande mwingine Rutshuru mapigano yanaendelea. Mapigano yanaendelea kuwakutanisha wavamizi wa M23 na wazalendo wa kundi la CMC ndani ya maeneo ya Tongo Ebwito, eneo ambazo ama grupema ambazo zinaendelea kuripotiwa ndani mapigano makali yanaendelea kukua ya hali ya juu baada ya kupigana Bambo na Kishishe. M23 RDF wanaendelea kuatake position maeneo ya hawa wazalendo wa CMC aux alentours de Bambo. Hii Ni M23 ambayo inapenda kabisa isonge mbele ndani ya maeneo ya Rutshuru kama wanavyokuwa na objectif ya kukamata maeneo yote ya Rutshuru mpaka kusonga mbele, ila mapigano ya hawa wazalendo wa CMC dhidi ya M23 nayo yanakuwa kabisa ya resistance sana, paske wanavyoviwazia kusonga mbele si hivyo, wako nakutana na mashambulizi ya hapa na pale ya hawa wazalendo wa CMC ndani ya Rutshuru. Hali inaendelea kuwa ya vita, population ikiendelea kukutana kabisa na hali mbaya ya maisha ndani ya maeneo haya ambapo hali ya usalama inaendelea kuzorota kutokana na mapigano haya yanayoendelea kati ya M23 na wazalendo. Habari zetu naweza nikazimalizia hapa, na waomba kusubscribe ili kuendelea kukuwa nasi. Merci. Zetu tunazianzia mashariki mwa nchi ya Kongo. Tuingie na habari zetu bila kukawa. Mapigano makali yanaendelea kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 ndani ya Rutshuru upande wa Bambo. Cite de Bambo, tangu siku ya jana wavamizi wa M23 wako muatake wakiatake CMC ambayo inaongozwa na General Domi tangu siku ya jana asubuhi mapema mpaka jioni na asubuhi ya leo na jioni hii CMC walishafunga, walishakalia position zao, waisha kataa kabisa kuwapa wavamizi hawa wa M23 RDF hii Cite de Bambo ambayo iko Muruchuru musheferi de Bwito. Hawa wazalendo wanakabiliana na moto mkali ambapo wavamizi hawa wa M23 walikuja kuandaa atake yao baada ya renforcement yao, wakaja kuona ya kwamba wako tayari mu kila vitu kabisa, renforcement askari wako waliatake hawa wazalendo, ila resistance ambayo wazalendo wako nayo inatisha. Cite hii ya Bambo M23 RDF wanapenda waikamate munjia zote, me wazalendo wa CMC walishakataa na kuambia deuxième jour d'offensive na wako muvita. Nataka niwakumbushe ya kwamba eneo hizi ni wazalendo wao peke ambao hawana msaada wa FARDC, ni majeshi wengine paske ni Muruchuru, maeneo ambayo wako ndani. Eneo zote zinazofika hapo zinakamatiwa na M23, hakuna renfort yoyote ambayo yaweza kufika hapo, sauf avion. Sasa resistance ambayo iko hapo ya wazalendo inaendelea kabisa kuonesha ni vipi wazalendo hawa wana upendo wa nchi, wanapenda kabisa wapingane na M23 munjia yoyote mpaka wakuje kufanikiwa kuwarudisha nyuma, hawataacha cite hii. Ni CMC General Domi iko napigana kabisa vya hali ya juu na hao wavamizi wa M23. Tuko naongea kwa sasa ni vita, vita mubambo kabisa, maeneo tofauti, position za wazalendo wanazishikilia, M23 inazishambulia, ila yote kabisa inakuwa ya bure. Tuingie ndani ya Kyavinyonge. Kyavinyonge FARDC ilikuja kutia wanajeshi wake wengi wengi upande huo baada ya habari ambazo zilikuwa zimesambaa ya kwamba wavamizi wa M23 RDF wanaandaa atake kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele, huko arme ya Congo wakadeployer majeshi wao wengi. Ishara ambayo inaonyesha ya kwamba FARDC aujourd'hui nayo haiwezi ikaacha M23 tena wasonge mbele, ni vita kwingine, mambo ni matata huko kabisa. Wavamizi hawa wa M23 RDF ambao wanaendelea kujiandaa na kujipanga ili kusonga mbele, hali inaendelea kuwa kuonekana kuwa ya vita, hakuna kusonga mbele kabisa. Maeneo yote ni mapigano ambayo yako naendelea kukua maeneo tofauti.
Uganda kabisa, baada ya mashambulizi ambayo wanajeshi wa Uganda waliyafanya dhidi ya wanajeshi wa Kongo ndani ya Lac Albert. Aujourd'hui, baada ya kukagua kabisa hapo ambapo walipigania, hapo ambapo wanajeshi wa Uganda walishambulia wa Kongo ndani ya Lac Albert, kunaendelea kupatikana miili ya majeshi ya Wakongomani ambapo ambao walipoteza maisha yao wakati wa kushambuliwa kwa wanajeshi wa Uganda ndani ya Lac Albert, ambapo wa Uganda wanasema kwamba walizani ya kwamba ni groupe armee ya FRP ambayo huwa inatake Uganda, na huko kabisa Kongo haijatangaza chochote kuhusu mauaji hayo ama mashambulizi hayo ya Waganda dhidi ya wanajeshi wa Kongo wanaotumika kazi ndani ya maji. Tuendelee na habari zetu, ambapo taarifa zetu tuingie kuhusu President Felix Tshisekedi ambaye alikuja kuwaita wanajeshi wote ambao walikuwa muvita ndani ya Ville de Goma na Bukavu na maeneo tofauti kuwa waero. Alisema ya kwamba ni mashujaa wanajeshi hao wote ambao walipigana ndani ya Goma na zingine eneo, akisema ya kwamba walipigana kwa jinsi wanavyoweza, walipigana kwa siku moja, mbili, tatu, nne, wakipigana na wavamizi wa M23 na wanaowasaidia, wakaacha kabisa kuacha eneo hiyo fasilema ama kiovyo, wakapigana mpaka pale ambapo walishindwaka, ila walikuwa wamepigana vya kutosha. Aliwaita maero ama mashujaa wanajeshi wote ambao walipigana na M23 ndani ya Ville de Goma. Hapo ni President Felix Tshisekedi ambaye alikuja kutangaza hiyo. Tuingie Uvira, chef d'état major général de FARDC alikuja kumshukuru gouverneur wa Sud Kivu, mnamjua ni Jean-Jacques Purusi Elekano, ambaye alikuja kushukuriwa kwa kuwa anaendelea kufanya kazi kwa ajili ya usalama wa wakaaji na pia kulinda vitu vya wakaaji. Uvira mnajua ya kwamba ni eneo ambayo aujourd'hui iko ndani FARDC Wazalendo Zalantoro, ikiwa wavamizi wa M23 wanapenda waifike ndani, huwa wanaingiza ndani wale majeshi wale wanaosaidiana nao, wale ambao huwa wanaingia ndani kutafuta taarifa. Donc Uvira aujourd'hui iko kama Goma wakati wavamizi wa M23 walikuwa kwa upande wa Nyiragongo Sake, donc huwa wanapenda Uvira ikuwe ndani usalama kidogo, et puis waingie kabisa na hapo usalama kidogo uko kabisa na ni wa hali ya juu, ili donc FARDC na majeshi wengine ambao wako ndani ya Uvira wasikuwe stable kuwazia kabisa namna ya kupigana wakati ndani ya Uvira kutakuwa usalama kidogo, watakuwa deja na wako occupé na mambo mawili kupigana kwanza ili kurudisha usalama na kupanga vita. Hivyo vitu kabisa vinaweza vita wafanya stable. Alikuja kushukuriwa kwa hiyo ambayo alifanya kuwa Uvira inatulia, usalama kabisa unaendelea, hakuna tatizo. Ni habari ambazo nilikuwa nimewaletea. Ni Bauma ambaye mko naye kwa ajili ya kuwapa mbichi mbichi. Ni waombe kujiabone ili kuendelea kukuwa napata taarifa. Merci beaucoup.